Courses that we are offering at Kenya Utalii College.
Kando na hayo, waathiriwa wa dhulma za kijinsia na washikadau wametoa mapendekezo ya kesi za dhulma za kijinsia kushughulikiwa chini ya mwaka mmoja na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria ili waathiriwa waweze kupata haki. Aidha, wanataka serikali kuchambua kwa kina sheria zilizopo ili kutathmini ufanisi wao, kubaini mapungufu ya kisheria na vilevile mapendekezo ili kusuluhisha vitengo kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji na athari zao. Wakiwasilisha mkataba wao wa maelewano kwa jopo kazi lililoteuliwa kushughulikia masala ya dhulma za kijinsia humu nchini, pia walisisitiza hitaji la kuanzisha vitengo maalum vya kushughulikia masala ya kijinsia katika hospitali zote ili kutoa usaidizi unaolenga waathiriwa.
We have recommendations here. We are also recommending that we move our gender desks from police stations to the hospitals, because you find most of the time these victims go to the police stations and they are victimized more. You go there reporting, you are asked what time this thing happened to you, you are asked how you were dressed, and that's not actually the issue. The issue is your right has actually been violated. And so you move from the police station to the hospital, you move from the hospital to the police station. And so we are saying we want to set up this desk at the hospital so that you go there and get help from there, and a hospital is right before you.
We do hope that the entire government, entire parliament, whether they are men or women, that they see GBV and femicide as a national disaster, but not a male-female thing. Yes. So that whether they are male parliamentarians or female parliamentarians, they should look at that if our recommendations reach their door.
Na familia za waathiriwa.